Shukran sana Vera Muraa kwa taarifa hiyo. Na wakulima wa mchele kwenye mradi wa Mwea wanalalamikia hasara wanaopitia kutokana na mazao yao kuharibiwa na konokono. Uvamizi huu umekuwepo tangu mwaka 2018, wakulima wakijaribu mbinu mbalimbali kukabiliana na konokono hao baada ya Wizara ya Kilimo kukosa kutimiza ahadi yake ya kutoa suluhu la kudumu la kuangamiza wadudu hao waharibifu. Kulingana na wakulima hao, aina hiyo ya konokono ilianza kutekeleza uharibifu wa mazao yao katika eneo la Tebere kabla ya kuenea hadi katika mashamba ya Wamumu, Karaba, Thiba, Nguka na Ngekia. Wakulima wanasimulia jinsi wamejaribu kuangamiza konokono hao kwa kuwanyunyuzia dawa, lakini wanaendelea kuongezeka na kusababisha uharibifu mkubwa.
Kono hizi zinatuleta hasara kubwa sana kwa sababu mavuno, yani tukipata mchele wakati ule hazikuwa zimekunja, tulikuwa na mavuno mengi, lakini wakati zilikunja zinatusumbua sana, zinatakata mchele, mavuno inakuwa chini kabisa.
Jambo moja tu tungeomba serikali wakuje washikane na wakulima, tuone hili jambo, kwa sababu inatusumbua, konokono wanatusumbua, ni namna gani tunaweza saidiana kutumia research ndio tuweze tuone kama tunaweza pata jibu ya wenye tutaangamiza hao konokono.
Serikali hii ya Kenya Kwanza hakuna kazi inamfanyia. Wameshindwa na kufanya utafiti wa ile dawa ambayo inaweza maliza hii konokono. Sasa wenyewe wakulima wa Mwea wamejitokeza, wamejifanyia utafiti na wakajua kwamba zile dawa ambazo ziko katika nchi za nje zinaweza kuja waweke kwa hii mashamba na hii konokono zikuje ziishe, na wameanza kufanya namna hiyo. Lakini hatari ni kwamba zile madawa zingine ambazo ziko huko nje ni zile zimekataliwa na ile organization ya madawa katika ulimwengu.
Naam, bila shaka tukitoka kule Mwea nataka tupate